Mbunge wa Viti Maalumu mkoani Pwani Bi Zainabu Matitu Vulu Novemba 19 amemkabidhi Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoani hapa risiti iliyothibitisha kuweka fedha katika akaunti ya chama hicho kiasi cha shilingi milioni 1.5, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za viongozi hao katika kujenga jengo la kitega uchumi cha chama hicho. Katika hafla fupi iliyofanyika katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoani hapa, Matitu Vulu amekuwa na haya
Mnayoifanya sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Mnasimamia ujenzi na hatua iliyofikia ni pakubwa sana ukilinganisha na mwanzo ilivyokuwa. Hata aliyekuja kuhamasisha siku ya kwanza ya ujenzi akija akiona tena atasema kweli kazi imefanyika, imefanya kazi vizuri sana. Na wapongezeni sana kwa hilo, kwa sababu sisi tuna kwa kazi mnayoifanya. Ushirikiano kati yetu sisi wabunge na nyinyi ndio unaoleta maendeleo na mapinduzi makubwa katika chama chetu, katika mkoa wetu. Nimeleta mchango wangu kwa sababu ujenzi unaendelea, kila kunapokucha tunakabidhi, lakini nimeleta mchango wangu wa shilingi 1,500,000. Acha tukabidhi hii milioni 1. Ndugu Maneno, tuko pamoja, tutafanya kazi pamoja. Mimi nikiwa mwenyekiti wa wabunge, nasema wabunge tutaendelea kuchangia kwa sababu hili ni jengo letu sisi wana CCM. Awe kiongozi kwa nafasi yoyote, awe mwanachama wa kawaida, hii ni mali ya mkoa na itatuletea sifa, itatupunguzia ile shida ya kwenda kutafuta maeneo ya kukutana wajumbe wanapohitaji kuwa na vikao vyao. Lakini la mwisho, si kwa umuhimu wake, sisi pia tunatokana na UWT na tuna michango ambayo tumeambiwa tuiwasilishe. Tuna katibu wetu wa bunge, Katibu wetu wa bunge kwa kupitia kamati ya utekelezaji chini ya uongozi wa Mama Queen Mlozi ametukabidhi karatasi hii ya michango mbalimbali, na hii michango inasaidia kujenga jumuiya yetu. Sasa kwa kuwa sisi tuko huku na taifa inawakilishwa na mkoa, tumeambiwa tuchangie 200,000. Naomba pia nimkabidhi katibu wa UWT mchango wangu, yeye atanifikishia kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa. Naomba upokee mchango wangu huu wa shilingi 1,500,000 kwa ajili ya kuendelezea ujenzi ambao uko katika viwanja vyetu hapa kwa ajili ya ukumbi na ofisi. Naomba upokee shilingi 1,500,000 ili muweze kukamilishia kazi ndogo ndogo zitakazojitokeza. Lakini pamoja na mchango huu bado tutaendelea kuchangia pale inapobidi.
mbele ya Ally Makoa, katibu wa CCM mkoa, Gertrude Sinyinza, katibu wa UWT mkoa, na Christine James, katibu wa UVCCM mkoa Pwani. Pia Bi Zainabu Matitu Vulu ameikabidhi UWT jumuiya hiyo kiasi cha shilingi 200,000 ikiwa ni kuunga mkono juhudi za jumuiya hiyo.
Waswahili wanasema paka hasusiwi kikaango. Umeona? Wewe ingia, pambana. Kama ulikosea, sio sisi tulokufanya wewe ukosee kujaza, ni wewe mwenyewe umejikosesha kujaza zile fomu. Kwa hiyo usilalamike kwamba umeonewa. Sisi tupo katika maeneo ambayo wanawake wamesimama, wanaume wamesimama, kwa kuwa sisi ni wapiga debe kupitia Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti katibu, ili halina ubishi. Katibu wa chama wa jumuiya ya vijana na UWT halina ubishi wala kigugumizi kwamba wanawake sisi ni wepesi sana na wapiga debe wazuri sana kwenye chaguzi. Tunaye mwenyekiti wetu wa mkoa, tunaye katibu wetu hapa wa mkoa. Hawa wote kwa pamoja, sisi jeshi letu ni kubwa, tutaingia kupambana. Wabunge tuko watatu, tutaingia kupambana katika kuhakikisha kwamba Wanawake bado watashika zile nafasi zao, na pale inapoonekana labda kuna tatizo lolote katika kusimamia, basi sisi tutakuwa nao bega kwa bega tukihakikisha tunawasimamia. Binafsi nimefarijika sana kwa hali inayoendelea ya kazi hapa mkoani, ushirikiano uliokuwa na jumuiya zako, lakini pia na kuhakikishia sisi wabunge wote, kila mmoja kwa wakati wake amekuja ametoa mchango wake, na sisi leo imekuwa kama bahati tumegongana hapa kwa nia njema ya kukisaidia chama chetu ili kiweze kuendelea. Msisite, mimi binafsi wakati wowote likitokea jambo lolote nishirikishe, nina uwezo nitalifanya, sina uwezo nitaomba radhi. Baada ya kusema hayo, nasema asante sana.
Akizungumza na wana CCM hao waliofika kwa ajili ya kutimiza ahadi yao, Katibu Makoa naye hakuwa nyuma kutoa shukrani zake kwa wabunge hao huku wakiwa na nasaha mbalimbali.
Kwamba bahati nzuri nyote mmeona umuhimu sana wa kukichangia chama chetu. Tunafahamu mkoa wetu wa Pwani una mahitaji kwa kweli ya majengo hasa haya ya vitega uchumi, na mnafahamu mkoa wetu bado uko chini kimapato, lakini mmekuwa viongozi ambao mmeona umuhimu mkubwa wa kujitolea kwa ajili ya kukiendeleza chama chetu. Kwa kweli, kwa moyo huu mimi niwashukuru sana, niwapongeze, niwapeni moyo kwamba kwa kweli chama kiko pamoja na ninyi, na kwa kutimiza ahadi hii Dr. Bashiru atapata taarifa. Na kwa kifupi tu, baada ya kuwapa shukurani zetu kwa niaba, manake alikuwa afike hapa mwenyekiti wa mkoa, kidogo kwa udhuru ameshindwa kuwahi, lakini taarifa hizi zitafika kwa usahihi kabisa, na nafikiri naye alikuwa na taarifa kwamba mtakuja kukabidhi. Labda kwa kifupi tu niwapeni jinsi jengo lilipofikia. Taarifa kafupi ka jengo. Jengo letu kama hivyo, tarehe 22 mwezi wa 6 tulizindua, akiwepo katibu mkuu wa chama alifika hapa. Tukaanza kufyatua matofali, tayari tulishafyatua matofali 19,000 yapo hapo, na ujenzi wetu sasa hivi unaendelea. Tutakwenda kuangalia hapo mafundi walipofika. Kwa kweli tunakwenda kwa taratibu kutokana na uwezo wetu, ndio hivyo tunashikana shikana kama hivi, tunakwenda tukipata kidogo kama hiki tunakipeleka hapo, ili mradi tuonyeshe tu kila kinachotolewa kinaingia kwenye jengo ili jengo letu likamilike. Tunatarajia jengo letu litakamilika mwezi wa 6 mwakani. Kwa maana hiyo, ndugu zanguni, kwa sasa tuko kwenye level ya kutengeneza bimu katika upande wa ukumbi na upande wa ofisi. Tumeshapiga zege maeneo yote yapo level, tumesimamisha nguzo tayari, tumekwisha kutengeneza ngazi, na tunakoelekea sasa hivi ni kwenda kumalizia sabimu ya juu, ili kinachofuata sasa ni kuweka level kwa upande, kumwaga slabu kwa upande wa ofisi ili tuendeleze juu, kwa sababu tuna mpango wa kujenga ghorofa moja kwa upande mwingine. Upande wa ukumbi utaishia kubaki kwa ukumbi kama jinsi ulivyo, tutakwenda kuona. Kinachofuata sasa nafikiri ndio kitakuwa kikubwa zaidi. Tunahitaji nondo za kutosha, tunahitaji simenti ya kutosha, kwa maana ya kokoto tunazo, mchanga tunao kama hivyo. Kwa hiyo tuna shida, tuna simenti na nondo ambazo kweli zitatumika kumwaga slabu kwa juu kabla hatujaanza kuangalia mpango wa kupaua jengo letu. Jengo letu linaenda vizuri kwa kweli kulingana na uwezo tulionao, na hivi mnavyotuwezesha ninyi, mnatuchangia. Kama sasa hivi hapa kiwango mlichokichanga hapa ni karibu milioni 3. Tutakaa na fundi wetu, tutamwambia tuna milioni 3 sasa tunataka tutoke hatua hii tulionayo twende hatua inayofuata. Niwahakikishieni tu kwamba kila mnachokitoa hakika kitatumika kikamilifu, na hatutofanya makosa kuhakikisha material wanaotuletea wadau wengine yanaharibika kwa kutokufanyiwa kazi. Na hofu yetu ilikuwa ni hii tu, kule tulikokubaliana kubadilisha tupate pesa za mafundi ili simenti iliyokuwepo ndani itumike, nondo tulizonazo tulizopewa hapo zitumike, na mchanga tuliopewa utumike, vyote vile vimeingia huko. Si ikatokea siku moja mnaambiwa simenti pia imeganda, itakuwa ni uzembe wa hali ya juu. Baada ya kusema, niwashukuru ndugu zangu, niwashukuru sana ninyi, niwashukuru.